12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani. Karibu katika matangazo haya ya jioni. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Tuanze kwa muktasari wa habari hizo. Msomaji ni mie John Juma. Urusi kuyakamata maeneo zaidi yaliyokombolewa na Ukraine. Truss awahimiza wanachama wake kuwa na imani na mipango yake ya kiuchumi. Na kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso kuheshimu makubaliano ya mpito. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kuwa Urusi itaweka hali ya utulivu katika majimbo manne ya Ukraine ambayo inadai kuwa sehemu ya himaya yake. Akizungumza kupitia televisheni, Putin amesema sasa wataanza kuyajenga maeneo hayo. Rais huyo wa Urusi alisaini sheria inayohalalisha nchi yake kuchukua majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia na kuyafanya kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi kulingana na katiba ya nchi hiyo. Urusi ilichukua maeneo hayo baada ya kufanya kile ilichokiita kura ya maoni, lakini iliyokosolewa na kupingwa vikali na Ukraine pamoja na jumuiya ya kimataifa. Saini ya Putin sasa inakamilisha mchakato wake wa kuchukua kwa njia isiyo halali majimbo hayo manne ya Ukraine. Hatua hiyo ya Urusi inatarajiwa kujadiliwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu wiki ijayo. Brussels. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana leo kuweka ukomo wa bei ya mafuta yanayotoka Urusi. Aidha, nchi hizo zimekubaliana kuiwekea Urusi vikwazo vipya kufuatia hatua yake ya kuyachukua majimbo manne ya Ukraine kinyume na sheria. Wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya walisaini makubaliano hayo mjini Brussels leo. Makubaliano hayo yanajumuisha vikwazo dhidi ya vipuri vya ndege kutoka Umoja wa Ulaya kuuziwa Urusi. Kulingana na taarifa rasmi kutoka Jamhuri ya Czech inayoshikilia kwa sasa urais wa kupokezana wa umoja huo, pia wamekubaliana kupunguza uagizaji wa vyuma kutoka Urusi. Umoja huo wenye nchi 27 wanachama utaweka vikwazo dhidi ya usafirishaji mafuta ya Urusi kupitia baharini kuanza Disemba 5 ikiwa bei itapita ukomo ambao wataweka. Moscow. Urusi imesema ni sharti iwe sehemu ya uchunguzi kuhusu kuvuja kwa bomba la kusafirisha gesi la Nord Stream baada ya Sweden kufunga eneo la bahari karibu na bomba hilo hadi uchunguzi ufanywe. Kulingana na mashirika ya habari ya Urusi, naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Vershinin amesema kunapaswa kuwe na uchunguzi na kiuhalisia Urusi ishiriki. Matukio manne ya uvujaji wa bomba hilo linalosafirisha gesi kutoka Urusi hadi Ujerumani yaliripotiwa wiki iliyopita. Uvujaji huo umeongeza mvutano wa kisiasa tangu Urusi ilipowatuma wanajeshi wake Ukraine na kuivamia nchi hiyo Februari mwaka huu. Mnamo Ijumaa, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilijadili uvujaji huo. Vershinin aliliambia bunge kwamba mtizamo uliopo ni kuwa uvujaji huo ni kitendo cha hujuma. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amekitaka chama chake cha Conservative kuwa na imani naye, huku akiahidi kuiongoza Uingereza kupita kile alichokitaja kuwa siku za dhoruba. Katika hali ya kuyarudisha mamlaka yake baada ya uasi ndani ya chama, Truss alisema ataubadilisha uchumi uliodumaa wa Uingereza. Akiwahutubia wabunge wa chama chake tawala katika siku ya mwisho ya mkutano wao wa kila mwaka, lakini uliogubikwa na mivutano na mizozo ya ndani kuhusu sera, Truss alikihakikishia chama chake, umma na wawekezaji kwamba mpango wake ndio ulikuwa sahihi kufufua ukuaji.
The fact is that the abolition of the
Ukweli ni kwamba kuachana na punguzo la kodi kwa asilimia 45 kulitatiza sehemu kubwa za mpango wetu wa ukuaji.
became a distraction from the major parts of our growth plan. That is why we no longer with it.
Ndio sababu hatuendelei nao.
I get it, and I have listened.
Ninaelewa na nimesikia.
Mpango mpya wa kiuchumi aliyotangaza hivi majuzi uliojumuisha punguzo la pauni bilioni 45 za ushuru na kuongeza ukopaji wa serikali ulizusha ukosoaji mkubwa kutoka kwa wawekezaji. Baadaye alilazimika kubatilisha mpango huo. Ouagadougou. Kiongozi mpya wa kijeshi wa Burkina Faso Ibrahim Traore amesema ataheshimu mipango iliyokubaliwa kati ya mtangulizi wake na viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS kuwezesha mpito kwa njia ya demokrasia nchini humo. Kupitia taarifa leo, Traore ameongeza kuwa ataheshimu muda uliokubaliwa wa kurudisha utawala wa kidemokrasia ndani ya miezi 24. Kauli za Traore zimejiri baada ya mkutano kati yake na ujumbe wa ECOWAS. Ujumbe huo uliwasili Burkina Faso wiki hii kwa mazungumzo ya dharura baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Mapinduzi hayo yaliyoongozwa na Ibrahim Traore ni ya pili ndani ya miezi 9. Aidha, Traore amesema nchi hiyo itaheshimu ahadi zake za kimataifa, hususan kulinda haki za binadamu na itashirikiana na mifumo ya tathmini za ECOWAS. Rais wa zamani wa Niger Mahamadou Issoufou aliyeuongoza ujumbe wa ECOWAS alisema jana kuwa ameridhishwa na mazungumzo yao. Paris. Wanafunzi wa kike nchini Iran wamejitokeza kuandamana kufuatia kifo cha mwanadada Mahsa Amini. Kwenye maandamano yao, wasichana hao wamevua hijabu zao na kukaidi operesheni kali za walinda usalama kujaribu kuvunja maandamano. Amini aliyekuwa na umri wa miaka 22 alitangazwa kuaga dunia mwezi uliopita, siku chache tu baada ya polisi wa maadili kumkamata na kumshikilia. Amini alikamatwa kwa madai ya kukiuka sheria ya taifa hilo la Kiislamu kuhusu kanuni kali za mavazi ya wanawake. Idara ya mahakama imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo hicho ambacho kilizusha maandamano makubwa nchini humo. Mwishoni mwa wiki iliyopita, wanafunzi waliandamana mjini Tehran kabla ya polisi wa kudhibiti ghasia kuwatawanya. Na hatimaye Madrid. Uhispania na Ujerumani zinatarajiwa kujadili mpango wa pamoja unaoongozwa na Ujerumani wa kutengeneza mfumo wa ulinzi wa makombora katika mkutano wa kilele utakaofanyika leo nchini Hispania. Balozi wa Ujerumani nchini Hispania Maria Margarete amesema hayo alipohojiwa na kituo kimoja cha redio cha Hispania. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, hii leo jioni nitakufahamisha ni kwa nini Urusi inasema hatua ya Rais Joe Biden kuahidi msaada